Wiki 2 zilizopita, mamlaka ya usalama ya Israel ilimkamata mwanamke mmoja kutoka Israel ya kati ambaye alijaribu kumuua Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, kulingana na shirika la utangazaji la Israel. Vyombo vya habari vya Israel viliripoti kwamba huduma ya usalama wa ndani, yaani Shabak, ilimkamata mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 70 ambaye alifanyiwa uchunguzi wa kipolisi. Kulingana na habari, mshukiwa anahusika katika harakati za maandamano na hapo awali alikuwa ameelezea kwa wengine nia yake ya kumuua Netanyahu kwa kutumia kilipuzi. Mwanamke huyo pia aliripotiwa kuwasiliana na wanaharakati wengine ili kupata vifaa vya kupigana na kujadili maelezo ya mipango ya usalama inayomzunguka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Mwanamke huyo aliachiliwa lakini kwa kuwekewa vikwazo, ikiwa ni pamoja na kukaa mbali na taasisi za serikali na ofisi ya waziri mkuu, kulingana na ripoti ya shirika la utangazaji. Mwanamke huyo ambaye jina na anwani yake vilihifadhiwa amepangwa kufikishwa mahakamani siku ya Alhamisi kwa tuhuma za kula njama ya kutenda uhalifu na njama ya kutekeleza kitendo cha kigaidi, kulingana na ripoti hiyo. Wiki chache zilizopita, polisi wa Israel walitangaza kumkamata mwanaume mmoja ambaye ni raia wa Israel kwa tuhuma kwamba ujasusi wa Iran ulimtumia kupanga njama ya mauaji ya maafisa mashuhuri akiwemo Benjamin Netanyahu. Wakati huo huo, mamia ya waandamanaji wameandamana hadi katika mji wa Tel Aviv, nyumbani kwa makao makuu ya jeshi la Israel, kutaka kumalizika kwa vita huko Gaza na kuangazia ripoti za kuongezeka kwa njaa katika eneo hilo, kulingana na gazeti la The Times of Israel. Waandamanaji hao walibeba magunia ya unga na picha za watoto kutoka Gaza walioripotiwa kufariki kwa njaa. Kinyume chake, Israel imekanusha ripoti za njaa huko Gaza, ikisema inaruhusu misaada ya kibinadamu ikiwa ni pamoja na chakula kuingia katika maeneo hayo. Hakuna mtu aliyekamatwa kati ya waandamanaji, kulingana na gazeti hilo la The Times of Israel. Haya yanajiri huku mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom akionya kuhusu njaa inayoenea huko Gaza, kwani shehena za chakula zinazoingia katika eneo lililozingirwa na lililoharibiwa na majeshi ya Israel ni kidogo sana kuliko kile kinachohitajika kwa maisha ya watu. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.